Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza gauni unaiona kwenye screen. Jinsi ya kuelekeza gauni hii, kwanza tutakuwa na vipimo vya gauni hii. Hivi ni vipimo nimejipima mimi, kwa hiyo wewe utampima mteja wako. Bega inchi 16, kwapa inchi 8, kwapa inchi 8, kifua inchi 37, upana na urefu inchi 16, hipsi inchi 40 na upana na urefu inchi 22, urefu wote inchi 56. Kwa baada hapo bega utagawanya kwa mbili ambayo utapata inchi 8, kifua utagawanya kwa mbili utapata inchi 9 na robo, inchi 9 na robo kwa 16, na hipsi utagawanya kwa 4 utapata inchi 10 kwa 22 na urefu inchi 56. Baada hapo tunaanza kukata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma kina zipu, kwa hiyo kwanza utaacha inchi 1 ya zipu kama ambavyo napima mimi hapo. Kipande cha nyuma utaacha inchi 1 ya zipu kama tunavyoacha kawaida. Hiyo ni inchi 1 kwa ajili ya zipu. Baada ya hapo utapima bega, ambao bega tumesema inchi 16, ukigawanya mara mbili unapata inchi 8. Kwa hiyo bega inchi 8 kama unavyoiona, na utashuka, utapima upana wa shingo inchi 4, na utashuka kwa shingo ya nyuma utashuka inchi 1.5, na baada hapo utaunganisha mstari wako wa shingo. Kipande cha nyuma hapo nimeandika kabisa hiki ni kipande cha nyuma. Baada hapo utatoa nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega kama tunavyotoa kawaida, na baada ya kutoa utaunganisha hadi kwenye inchi 4 pale tulipoishia. Baada ya kumaliza hapo utapima kwapa inchi 8 kama ambavyo unaniona mimi napima pale tulipoishia, tulipotoa nusu inchi utapima kwapa inchi 8, na baada hapo utanyoosha mstari. Baada ya kupima kwapa inchi 8, kinachofuata sasa utapima kutoka, utanyoosha mstari wa kifua, samahani, utanyoosha mstari wa kifua kama ambavyo ninavyonyoosha mimi. Hicho itakuwa ni kifua, na baada hapo utapima kutoka kwenye bega hadi kwenye tumbo. Kwa hiyo hapo tumepima tumbo, ambao tumbo tumesema urefu ni inchi 16. Baada ya kupima nao pia utanyoosha mstari kama ambavyo unanyoosha mimi. Baada ya kunyoosha mstari utapima kutoka kwenye bega hadi kwenye hipsi, ambao hipsi tumesema ni inchi 22. Kwa hiyo utanyoosha mstari, hiyo ni hipsi inchi 22, ni inchi 22 kutoka kwenye bega hadi kwenye hips. Baada ya hapo utapima urefu wa kutoka kwenye bega hadi urefu wako ambao kwangu mimi ni inchi 56. Kwa hiyo utapima kutoka kwenye bega hadi kwenye 56, na kilichobaki nusu inchi 1.5 ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo baada ya kupata vipimo hivyo, sasa tunapima kifua ambacho kifua tumesema ni inchi 9 na robo. 9 na robo tutajumlisha na inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Yani inategemea unashonaje, kama unataka kushona kwa inchi 1 yote au unataka kushona kwa nusu inchi, ni wewe. Kwa baada hapo utagawanya mstari wa kwapa ili kutoa shape ile ya kwenye mkono ya kwapa ili kuja kuunganisha na mkono. Baada ya kumaliza kifua, tumesema tumbo ni inchi 9, kwa hiyo utapima inchi 9, yani 36 ukigawanya kwa 4 utapata inchi 9, na hizo ni inchi 9, na utaongeza inchi 1 pia kwa ajili ya kushonea, alafu utaunganisha mstari kama ambavyo ninavyounganisha mimi. Ukija kwenye hips tumesema ni inchi 40, ukigawanya kwa 4 unapata inchi 10. Kwa hiyo utapima inchi 10, utaongeza na inchi 1 kwa ajili ya kushonea, utanyoosha mstari, na baada hapo utapima urefu wa chini uliobaki ambao utaweka inchi 11, kwa sababu hiyo gauni unaiona sio pana sana chini. Kwa hiyo utaweka inchi 11 na inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Baada ya kumaliza hapo kwa kipande cha nyuma tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kinachofuata sasa tunakwenda kukata. Kwa kipande cha nyuma kitakuwa kimeisha. Kwa kinachofuata tunakata kama unavyoniona mimi nakata, na wewe utakata hivyo hivyo. Utaanza chini, utakuja kwenye tumbo, kifua, kwapa na kumalizia kwenye bega. Kwa upande wa shingo hii tumepima shingo ya nyuma ambayo ni inchi 4 kwa inchi 1.5. Kwa baada ya kumaliza kukata kipande chako cha nyuma kitaonekana kama hivyo. Kinachofuata utakunja chini ili kuweka alama ya zipu. Wakati wa kuja kuweka zipu usije ukajichanganya. Baada ya kumaliza hapo, hiki ni kipande cha nyuma. Kinachofuata sasa tunakwenda kukata kipande cha mbele ambacho ndicho unachokiona kwenye hiyo gauni, kipande cha mbele. Kwa kipande cha mbele utakunja mara mbili kama nilivyoonyesha, na baada hapo utatoa nusu inchi. Hii nusu inchi unakiona hicho kipande cha mbele hapo kimeunganishwa kwa nusu inchi. Kwa hiyo kwa upande wa kipande cha mbele kitazidi kwa nusu inchi, ili tukija tukiunganisha hicho kipande kisije kikapishana na kipande cha nyuma. Kwa hiyo baada hapo utalinganisha na kutoa kopi kama ambavyo ninatoa mimi hapo, ni unatoa kopi tu kama hivyo. Baada ya kutoa kopi, sasa tunakuja kutoa shape ya mbele. Naamini ndio kiu ya watu wengi. Hiki ni kipande cha mbele. Kwa hiyo jinsi ya kutoa kipande cha mbele hiyo shape, utashuka inchi 6 kutoka kwenye ile bega kwenye shingo ilipoishia hadi kwenye inchi 6. Ukitaka kushusha zaidi utashusha zaidi. Kwa hiyo utashusha hadi inchi 6 na utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari, hicho kipande cha mbele hapo ni inchi 4, yani huku mbili na huku mbili. Kwa hiyo utaanza mwanzo wa mstari wa kipande chako cha mbele kama ambavyo nimeweka mimi, hiyo utaipima ni inchi 2. Hiyo ni inchi 2, sawa. Baada ya kupima inchi 2 kama hivyo, sasa utashape vizuri. Usishape ikachongeka sana kwa sababu, wala usishape ikawa ikaingia ndani sana wala ikazidi mbele sana, kwa sababu ya ukija ukikushonea kitakupa shida. Baada ya kushape kama hivyo, sasa kinachofuata utakata kipande chako kama ambavyo unavyoniona mimi nakata. Unaona sijaichonga sana wala sijaingiza sana, kuna kashepu fulani kanaonekana. Kwa hiyo baada hapo utamalizia kukata chini kwenda kwenye kwapa na kumalizia kwenye bega. Baada ya kumaliza kukata kipande chako cha mbele kama hivyo, kinachofuata sasa utachukua kipande chako cha nyuma. Hicho ni kipande cha nyuma na hicho ni kipande cha mbele kama unavyoviona vipande vya nyuma na mbele. Kinachofuata sasa ni uwazi wa ambao tumesema ni inchi 4, huku inchi 2 na huku inchi 2. Kwa hiyo huo uwazi unakatwa kama ifuatavyo, itakuwa ni vipande viwili. Utakata kama unavyoniona mimi nakata, baadaye nitaelekeza ni inchi ngapi unakata. Kwa hiyo utakata kipande chako kama hivyo.
Utakata kama hivyo. Baada ya kukata kipande chako, sasa vipande hivi vinatakiwa viwe viwili. Kwa nini viwe viwili? Kwa sababu nyuma kuna zipu, na hii zipu lazima ije kwenye kipande cha mkono wa kushoto na kipande cha mkono wa kulia. Kwa hiyo baada ya kupata vipande vyako viwili, ili kuweza kuviunganisha vipande viwili, unatakiwa uunganishe bega za pande zote mbili. Baada ya kuunganisha bega za pande zote mbili, sasa utapima mzunguko kuanzia chini kuja nyuma huku kwenye zipu hadi kumalizia gauni inapomalizia. Yaani hiyo iko wazi kama shati vile, iko wazi. Kwa hiyo unapima mzunguko wote ule. Baada ya kujua sasa mzunguko wako wote ni ngapi, ndo unakata hivyo vipande viwili. Baada ya kukata hivyo vipande viwili, sasa kumbuka kwamba baada ya kukata vipande viwili, vipande vyote viwili vitakuwa na upana wa inchi 5, ili ukikunja upate inchi 2.5, ukija ukishonea itabaki inchi 2 na huku inchi 2 itakuwa inchi 4. Sijui inaeleweka? Sawa. Kwa hiyo ukija ukikunja itakuwa ni inchi 4. Kipande cha mkono wa kulia itakuwa inchi 2 na kipande cha mkono wa kushoto itakuwa ni inchi 2. Baada ya kujua ni inchi ngapi upana wa hicho kipande, sasa unakuja kwenye kipande chako cha mbele. Kwenye kipande cha mbele tumesema kwamba tunapima huo uwazi kutoka kwenye shingo ilipoishia hadi kwenye inchi 6. Kwa hiyo utaweka alama kwenye inchi 6 vipande vyote viwili. Mimi nilisahau kuweka. Kwa hiyo utaweka ilipoishia inchi 6 na kupima kutoka chini hadi pale ilipoishia inchi 6. Wakati huo utakuwa umeshajua mzunguko wako wa hicho kipande. Kwa hiyo baada ya kupima kama hivyo, utagawanya katikati kwenye hivyo vipande vyako na kushonea. Baada ya kushonea hivyo vipande vyako vitakaa kama hivyo unavyoniona mimi naviweka, na juu kutakuwa na uwazi. Kwa hiyo baada ya kupata huo uwazi, ndio utakuja uvishonee kwenye gauni yako, umalizie kwa kuweka zipu. Asante.